Naitwa Apostle Johannes. Karibu Love Life Academy, na karibu kwenye familia kubwa sana itakayoweza kusaidia kwenye kukufundisha, kukuelekeza, kujua thamani yako kwenye maisha, kupata ndoa rahisi, kutengeneza kile kilichoharibika kwenye ndoa yako, lakini pia kukufanya uvutie kuliko kichochote duniani kila mahali, iwe ni kwenye ndoa, kwenye uchumba, lakini pia na maumivu ya mapenzi kukukimbia kwa spidi. Leo tuna mada. Mada ya leo nasema hivi kwamba kanuni za ndoa yenye utulivu, furaha na amani hapa. Unataka ndoa yenye utulivu, yenye amani, isiyo na mpulukushani, na hata kama purukushani imeshaanza kuingia, itulie, iondoke. Zingatia haya rafiki yangu. Kitu cha kwanza, Mungu ndo chanzo namba moja cha mvuto kwenye maisha yako. Mwenzi wako hatakuthamini kama huna Mungu ndani yako. Mungu unapomweka kwenye maisha yako ndipo utavutia. Maandiko yanasema hivi kwamba uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayevutia, ndiye atakayependwa. Na wewe ni mwanaume unataka upendwe, mche Mungu. Mwanamke unayetaka upendwe, mche Mungu. Maisha yoyote nje ya Mungu ni ubatili na ni ya muda, na mwisho wa mwisho utakuja kuyajutia. Kuna matendo unayafanya ambayo hayafai, unasaliti, unafanya uzinzi, unafanya mambo yoyote mabaya, unahisi kama yatakusaidia, lakini hayo yote hayatakusaidia. Mvuto ni kufuata sheria ya Bwana. Lakini kitu cha pili, ongeza thamani yako kuliko kuongeza utegemezi. Umekuwa ni mtu ambaye ni kupe, umekuwa ni mtu ambaye huna chochote unafanya, umekuwa ni mtu ambaye wewe bila yeye huwezi ukaishi. Ndugu yangu, kwani asingepatikana kuja kwenye maisha yako, wewe ungekuwa unaishije? Muda mwingine unapoingia kwenye mahusiano kwa utegemezi, ina maana ni kama unajiuza. Gundua hicho kitu rafiki yangu, badilika. Lakini kitu cha tatu, chunga lugha yako, mawasiliano yako. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uchumba, mawasiliano ni chachu ya kutengeneza au kubomoa. Ndoa nyingi leo zilizovunjika ni wale watu ambao walikuwa kasuku, umbea, maneno, lawama, kujitetea sana, kutaka kuonekana wao wana haki, kutaka kujiona kwamba wao hawakosei. Rafiki yangu, hakuna mtu asiyekosea. Unapokosea, omba msamaha haraka sana. Lakini kitu cha nne, weka na wekeza sana kwa mwenzi wako ni hatari sana. Unapowekeza sana kwa mwenzi wako utaumia sana. Wekeza sawa. Niko na maana gani? Simu ziwe sawa, message ziwe sawa, nguvu iwe sawa, muda uwe sawa, fedha iwe sawa.